Na mtazamaji wa Daily News Digital, kwanza kabisa ni kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti hii unayosikia kutoka jijini Mwanza, mimi naitwa Cyprian Magupa, na kubwa zaidi kama tunavyofahamu, majuma machache huko nyuma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kutangaza ama kuruhusu vyama vya siasa kuweza kufanya siasa, na baadhi ya vyama waliweza kupokea kwa furaha kubwa sana, na tunaona tayari kuna vyama vingine vimekwisha kutangaza tarehe ya kuanza mikutano yao rasmi kabisa kitaifa, na moja kati ya chama ambacho kinaanza kampeni zake ama kinazindua mikutano yake kitaifa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo almaarufu kama CHADEMA. Kama tunavyofahamu, chama hiki kilizaliwa mwaka 1993. Kwa hiyo siku ya kesho chama hiki kitakuwa kinatimiza miaka 30 tangu kuanzishwa kwake. Ni kwamba mkutano wa CHADEMA kitaifa utazinduliwa katika viwanja vilivyopo Furahisha, halmashauri ya manispaa Ilemela hapa jijini Mwanza, na tayari viongozi mbalimbali wamekwisha kuanza kufika, ikiwepo mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe na viongozi wengine wa chama wamekwisha kuanza kuwasili hapa jijini Mwanza. Sasa ripoti kubwa zaidi ambayo nakuletea kutoka hapa jijini Mwanza ni kwamba katibu wa CHADEMA wa kanda ya Victoria Zacharia Obed siku ya leo ameweza kuzungumza na vyombo vya habari kuweza kuhabarisha umma kuhusiana na mkutano wa kesho. Na kubwa zaidi katibu huyu yeye ameweza kusema kwamba kama CHADEMA wapo tayari kuweza kufanya siasa safi, na kumekuwa na hoja kutoka kwa baadhi ya watu ama baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba CHADEMA wakati mwingine ni kama hawafanyi siasa ambazo sio nzuri, lakini yeye amekana na amesema katika mikutano hii ya hadhara wapo tayari kabisa kuweza kufanya siasa iliyo nzuri. Na jambo lingine ameweza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuruhusu mikutano hii ya hadhara kuweza kufanyika. Lakini jambo lingine ambalo CHADEMA wameliahidi ama wanatarajia kulifanya ni kuweza kuongeza wanachama ama kusajili wanachama kwa njia ya kidigitali. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo wanatarajia kulifanya kwa siku ya kesho. Leo katibu wa CHADEMA kanda ya Victoria Zacharia Obed aliweza kuzungumza na vyombo vya habari katika ofisi yao ya kanda iliyopo maeneo ya Nyegezi. Naomba twende tukamtazame, tukamuone na kusikia kile ambacho amekizungumza.
Kuhusu CHADEMA kusema inatumia lugha ama inatukana, sisi hatuna historia hiyo. Tumekuwa na ushawishi mkubwa kwa sababu tumekuja na sera zinazogusa maisha ya Watanzania, na hiyo ndiyo ajenda yetu na ndio mkakati wetu ambao umetusababisha CHADEMA tupendwe na Watanzania wengi. Kwa hiyo niwaondoe hofu, na hao wanaosema kwamba CHADEMA inatukana ni propaganda tu. CHADEMA hawana tabia hiyo. CHADEMA ni watu wa hoja, nyewe wenyewe mnafahamu, na sisi tuna ajenda za kutosha. Kwa hivyo niwaondoe hiyo hofu ya kwamba sisi tutatukana mtu. Sisi utamaduni wetu hauko hivyo. Sisi tunaamini katika kukinzana kwa hoja, lakini sio kukinzana kwa kuumizana ama kwa kushambuliana baina ya mtu na mtu ama utu na utu. Toka zamani tumefanya mikutano iliyo safi na utakuwa ni mwendelezo wetu. Tumejipanga na tumejiboresha zaidi kuliko pengine huko nyuma. Cha kwanza kama wana Mwanza, kwa maana ya wanachadema wa Mwanza na kanda ya Victoria, jambo moja ambalo tunataka kesho pia tufanye, tutaanza na operation yetu ya Chadema Digital, kwamba wanachama wa CHADEMA na wanaotaka kujiunga na CHADEMA kesho watakuwa na nafasi ya kusajiliwa na kupewa kadi zao za kidijitali hapo hapo uwanjani. Kwa hiyo tumeandaa printer nyingi na tumeandaa wataalamu wengi, kwa maana maafisa ambao watashughulika na zoezi la Chadema Digital. Lengo ni kuonesha uhai wa chama ndani ya miaka 30. Tuna wanachama kadhaa ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tunataka tukioneshe chama kwamba Mwanza tuko tayari ni kujisajili kwa wingi kabisa katika mfumo wetu wa Chadema Digital, ambapo wanachama wote watasajiliwa ambao watakuwepo, na wale ambao wanataka kujiunga na chama watasajiliwa, lakini pia watapewa kadi hapo hapo za dijitali.
Naam, mtazamaji wa Daily News Digital, nadhani umeweza kumuona ama kusikia alichokizungumza Zacharia Obed, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Victoria. Ameweza kuahidi kufanya siasa iliyokuwa nzuri, lakini tumemsikia akizungumza kuhusiana na usajili wa wanachama kwa njia ya kidigitali. Kikubwa zaidi Tuseme tu ama mimi nikwambie tuendelee kufanya kazi. Tanzania ni yetu, tuzidi kuijenga, tuzidi kusonga mbele. Na ripoti hii nadhani panapo uzima ama majali wa Mwenyezi Mungu, basi tutakutana tena hapo kesho ambapo sisi kama Daily News Digital tutaenda kuweka kambi katika viwanja vya Furahisha kwa ajili ya kuona ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea katika uwanja ule wa Furahisha. Kutoka jijini Mwanza, mimi naitwa Cyprian Magupa. Bye bye na siku njema.